Retired president ambao ni Bonoko, ambao alichezea Raila game, ambao alisaliti Raila, alidanganya Raila, retired president ndo sahihi yeye. Kwani jana kupigwa tear gas? Angepigwa tear gas ndio ajue uchungu ya tear gas. Anasema hivi, "I am asking the police to stand for what is right. We have seen you many times now going on the road of lawlessness. You swear to protect the citizen." So wewe sasa ndio unaona polisi hawafanyi kitu mzuri. Wakati ulikuwa ndani au kuwa unaona polisi hawafanyi kitu mzuri. Kweli wanasema nyani haoni mkundule. Kweli wanasema power is a bad thing. Ukikosa power unagonjeka, ukikosa power unakosa vitu. Mr. President, the same same Ruto anafanya hivi. The same same thing ulimfanyia. Na the same same thing nini wote wanafanya. Mtu ambaye angelalamika sasa ni Raila Amolo Odinga kwa sababu yeye ndio ameteseka kwa hizi serikali zote. Yeye ndio amedhulumiwa, yeye ndio amefungwa, yeye ndio amekula tear gas, yeye ndio watu wake wameuliwa, watu wake wamedhulumiwa, watu wake wamefanywa nini, watu wake wamekosewa kazi, watu wake wamewekwa. Mtu naweza complain ni Raila Amolo Odinga. Wewe mtu Ruto Uhuru huwezi complain. Kwa sababu gani? Ulikuwa ndani ukafanya vitu kama hizi. Hii comment zako ni upuzi. Kama ungekuwa na power usingechange hizo vitu au ungekuwa unaona hizi vitu. Ndio maana wa president wa Kenya hapa hakuna maendeleo Kenya wanaweza pata, hakuna haki wa Kenya wanaweza pata. Kwa sababu gani? Hizi vitu ni tribal leadership na pia ina take in state capturing ndio wana control. Hata Uhuru Ruto sahihi, mtu na control Kenya sahihi, mtu na rule Kenya sahihi ni US. Hii madam unaona hapa na ambassador hapa, huyu ndo na control kila kitu, na Europe hao ndo na control kila kitu. Hakuna kitu yote Ruto anafanya. Ruto kazi yake ni kupiga picha na kupost kwa Instagram na kupost kwa kila kitu. Gachagua pia ni kupost na kuongea nonsense. They are talking too much, they are doing nothing. Talking too much, they are doing nothing. So Mr. President Uhuru, hii comment yako ni upuzi. Anasema, "I am asking the police officer, I'm asking the police to stop from what I'm asking the police to stand for what is right. We have seen you many times now going on the road and lawless. You swear to protect the citizen." Ni ukweli, anasema the rais, retire rais, ex rais, anasema ameona anasema polisi wasimamie haki na haki, wasimamie haki, na wameona polisi mara nyingi wanaenda kwa njia ambayo si ya sheria, na walichukua oath au waliswear ku protect, yani kulinda wananchi. Wacha ufanyie bila ulifanyia watu. Tit for tat is a fair game. Nyani haoni mkundule, wacha ufanyiwe. Si wewe ulidhulumu watu hivyo, uliwanyarasha hivyo, si ndio? Uliwafanyia hivyo, si ndio? Wacha wewe pia ufanyiwe hivyo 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 the same, ndio usikie uchungu ya kufanyia watu vibaya. Na hakuna kubembelezewa wala hakuna kuombea msamaha. Wacha kubully hivyo, wakufanyie hivyo, wakutese hivyo. Kitu walikosea jana wangefanya, wangekupiga tear gas, wangekuonyesha tear gas, tujue wako serious. Lakini hapo ndo walikosea, hawangefanya. Wangefanya hivyo, wange complete kila kitu. Ruto angewaambia hawa tusha ka tear gas kamoja hivyo, usikie hiyo chungu ya tear gas, au usikie utamu ya tear gas. Kwa sababu gani? Hata wewe mwenyewe ulimfanyia Ruto the same same thing. Wacha Ruto akufanyie hivyo. Mimi sioni ubaya. Okay.